Iko poa.
Yeah.
Nataka tu enjoy. Nafurahi nikiona unafurahi hivyo. Hiyo ndio furaha yangu.
Ah,
So, by the way, niko na sababu ya mimi kukuleta huku.
sababu gani?
Hii ni kama surprise. Leo nimepanga tu nikufanyia surprise moja.
Mm. Ati surprise.
Sure.
Okay.
Nimepanga nikufanyia kwa surprise.
Nangojea surprise.
Before nikufanyie hii surprise, nilikuwa nataka unifanyie favor moja.
Gani?
Nilikuwa naomba tu ufunge tu macho tu kiasi.
Ati nifunga macho, najua unataka kunichezea, si ndio?
Siwezi kuchezea.
Mm.
Nataka tufunge tu macho 1 minute tu.
Na isikuwe vile nafikiria.
Sijui vile unafikiria lakini nataka tufunge macho 1 minute. Please.
Ah.
Na by the way,
Mhm.
hiyo surprise yangu ukiona usikatae. Tafadhali.
Okay.
Msichana mweusi. Kwa hii dunia nzima. Sure, na mimi nilikuwa kama malaika kutoka mbinguni.
Sure.
Ndio unaona saa hii nimechange, si kama vile nilikuwa
Really? Wow, hata unaona.
sasa hivi nimekuwa mrembo.
Yaani uko sure ni msichana mzuri na
Sure,
vipi? Sikuwa unanidanganya. Ni sawa, nitafunga. Nitafunga tu juu ni leo.
1 minute.
Only one minute. Okay. Yes, I do. Wow. Nimefurahi.
Thank you, thank you so much.
Cheers for the love, for the life, and for the proposal.
Oh, cheers, cheers. Mtoto wa kwanza, mtoto wa pili,
Wait, kwani unataka watoto wangapi?
watoto watatu.
Watatu. Okay. Lakini ujue
Hiyo ni watatu.
yangu ni ya nne.
Au baadaye nimeenjoy leo.
Ndio kwanza leo sitakusahau tena.
Sasa nimekaa nimepata wazo ya kufanyia tu demu. Wacha tu niende kwa mkanga, wacha niende nitafute mganga fulani anaitwa Kulimanzira. Najua atanisaidia. Siwezi kaa nikihangaika hivi juu ya huyu mtu. Acha niende yeye naye ahangaike kambe mimi nahangaika.
Yeah.
Mapenzi ambayo nimeleta hapa hivi. Nataka unisaidie. Na ukishanisaidia hiyo ndio utahitaji daktari. Niko na hakika nitakupea pole mafanikio yangu inahitaji ikamilike.
Sawa. Tena tena mizimu. Jana mizimu zimekusikiliza. Nimekubali neno lako hilo. Ombi lako nimekubali. Nataka ufanye hivi. Sasa shida zako sasa.
Shida zangu ni mapenzi.
Mapenzi.
Kuna msichana ambaye tumependana kwa muda mrefu sana. Lakini ilikuwa imefika mahali tufunge ndoa, lakini huyu msichana amenisaliti. Sasa nifanye aje daktari?
Sawa. Nishasikia ombi lako. Nishasikia ombi lako. Sharti ni moja. Nikwambie hivi. Sharti yako ukitaka itimie, nataka ufanye hivi. Chemsha mayai 15 uilete. Sharti ingine, useme ulisikia harufu, usionje hata moja.
Sawa daktari.
Utaweza hilo?
Ndaweza, ndaweza.
Utaweza? Sawa. Picha ya msichana iko wapi?
Hiyo msichana iko hapa hivi. Ni huyu.
Huyu. Ah, unamjua. Kijana, ombi lako limetimia. Naye mwana akipita kilengeni kwangu huku. Jana nimekusikia hilo. Sawa. Sasa nataka hivi. Nataka uniletee mbuzi yenye ina mkia rangi nyeusi. Uniletee ingine ng'ombe yenye iko na kichwa peke yake, huku kwa miguu haina, shingo ni peke yake. Utaweza hilo?
Ndaweza kuanzia mahitaji inahitaji ndaweza.
Utaweza?
Ya, ndaweza.
Sawa. Sawa, kijana, ombi lako limetimia. Kama utaweza hilo, nakupa masaa 24. Itakuwa ombi lako limetimia. So, unataka tumroge au tumgonge ama tumuue?
Kumroga tu ateseke kama vile nateseka kwa mapenzi.
Ateseke. Jana, ombi lako limesikika. Sawa, nakubali. Bidi kwanza nikutafutie dawa. Nimesikia hilo kijana. Sasa nafaa kwanza kutoa sadaka, tole mizimu.
Haina shida.
Haina shida. Sawa. Sawa. Hapa mkono wa kulia au kushoto? Weka kushoto. Hivyo. Hivyo kijana, unaweza toka sasa. Kazi rahisi hiyo.